Katika kumulika hali ilivyo kuelekea katika uchaguzi wa serikali za mitaa, leo kwa njia ya simu nimemkaribisha mwenyekiti wa chama cha Democratic Party Bwana Filipo John Fumbo. Nimemuuliza katika kipindi ambapo tumesikia malalamiko katika baadhi ya vyama vya siasa vikilalamika wagombea wake kuwekewa pingamizi, hali ikoje katika chama cha Democratic Party maarufu kama DP nchini Tanzania?
Nakushukuru sana. Naitwa Filipo John Fumbo, mwenyekiti wa taifa wa chama cha Democratic Party DP.
Mwenyekiti, tumeshuhudia zoezi la uchaguzi likiwa linaendelea kushika kasi, na wakati zoezi hilo likiendelea kushika kasi, tumesikia vyama vya siasa baadhi vikijitokeza na kueleza ya kwamba kulikuwa na baadhi ya changamoto hasa kwa wagombea wake kuwekewa pingamizi. Nataka kujua kwa upande wa chama cha Democratic Party, hali hiyo imewakuta nanyi katika chama chenu?
Hali hiyo imetukuta ingawa si kwa kiasi kikubwa, lakini hiyo hali imetokea katika kijiji cha Lulinga, wilaya ya Kigoma vijijini, kata ya Sunuka. Mgombea wa CCM alikwenda kumuhadaa mgombea wa DP wa nafasi ya mwenyekiti wa kijiji. Alifanikiwa kumfikisha kwa msimamizi wa uchaguzi majira ya saa 3 usiku. Katika hali ya kushangaza, mgombea wa chama chetu cha DP akaandika barua ya kujitoa na kukabidhi nakala yake, maana alikuwa ameshateuliwa, akakabidhi nakala yake kwa mgombea wa CCM na kuondoka nayo.
Nataka kujua mazingira yalikuwaje kuwaje mpaka ninyi chama mkapata hofu pengine kuna mazingira fulani ya kutumika rushwa yanaweza yakawa yaligubika mchakato huo.
Hayo hayana kupepesa macho, yaani mgombea wa Chama cha Mapinduzi wanaongozana na mgombea wa DP, kwa sababu katika kijiji hicho cha Lulinga wagombea walikuwa ni wawili tu, DP na CCM. Kwa hiyo ni yale ambayo wamezoea kupitia madirishani, abaki peke yake. Kwa hiyo ni mazingira ambayo yako wazi. Kwa nini huyu mgombea wa CCM haondoke na fomu ya mgombea wa DP? Kwa nini waongozane? Kulikuwa na mazungumzo gani? Yaani mpaka wapigiane simu waende usiku. Kulikuwa na mazingira gani ambayo hayawezi kusema kwamba usome sana hapo uone kama kuna kivuli cha rushwa?
Mwenyekiti, pengine kwa sababu ilikuwa ni uamuzi wake kuchukua fomu kwa ajili ya kugombea, pengine alijipima kaona hatoshi na ni wakati wa kumpisha ambaye anahisi kwamba anatosha ili aendelee na mchakato.
Kwa nini waongozane naye mpaka kwa afisa wa uchaguzi? Na kwa nini yule mgombea wa CCM aliondoka na fomu ya mgombea wa DP? Kwa nini aondoke nayo?
Ninyi kama chama mlivyomfuata mgombea wenu ama mwanachama wenu, ni yapi ambayo aliyabainisha kwenu?
Hana majibu, anasema ametafakari, ameona aachie. Lakini hatushangazi, hata kura za maoni za Chama cha Mapinduzi zilionyesha kama ni imefika mahala wana CCM wenyewe wanachoma kura, karatasi za kura wenyewe wenyewe wanapiga kura mpaka saa 6 usiku, matokeo yanakuja ndivyo sivyo. Saa 7 usiku kura zimechomwa. Kama ni wana CCM ambao wana miaka 63 ya katika demokrasia, katika utawala, wanaweza kufika mahali wanachoma kura, wanapigana, wanaibiana, sembuse kumuibia mtu wa DP.
Mwenyekiti, haya una ushahidi nayo ambayo unayaona ya kwamba
Ninao ushahidi katika kijiji cha Sibwesa walichoma kura wana CCM kwa wana CCM, walipigana na uchaguzi ulirudiwa. Ninao ushahidi katika kijiji cha Mwakizega, kitongoji cha Kimba, watu wakipiga watu kura, watu 10 kura 50. Hao ni wao kwa wao. Yaani uchaguzi ulienda mpaka usiku, wakauchelewesha kwa makusudi. Mpiga kura kitoa karatasi moja, ilipe ishapigwa photocopy karatasi zingine 9. Kwenye foleni kuna watu 10, kwenye boksi kuna kura 50. Waliopiga kura ni 10, karatasi ni 50. Ni chama kimoja hicho, wao kwa wao. Sembuse kwa DP, sembuse kwa vyama vingine.
Ninyi kama chama sasa ni hatua zipi ambazo mmechukua dhidi ya mwanachama wenu baada ya uamuzi wake wa kuona kwamba amejitoa kwenye mchakato?
Mimi nimemtaarifu meneja wa TAKUKURU kwa mazingira hayo ni mazingira ya rushwa, kwa maana ya mgombea wa DP na mgombea wa CCM hawana sifa, ni watoa rushwa na wapokea rushwa.
Kuna hatua ambazo mnafikiri zinaweza zikachukuliwa?
Mimi nimeshafikisha TAKUKURU, nimeongea naye na amesema atachukua hatua. Wajibu wangu kwa Mungu na kwa taifa nimetimiza.
Nataka nijue kwa upande wa chama chenu cha siasa ni hatua zipi ambazo pengine kama chama mnazichukua dhidi ya wagombea ama wanachama wenu ambao wanakwenda katika mchakato lakini wanajitoa katika mazingira ambayo ninyi mnayaona ni mazingira yanayogubikwa na kivuli cha rushwa.
Tunakwenda kutunga kanuni, tunakwenda kutunga kanuni kwa mazingira hayo machafu. Atapaswa kupelekwa mahakamani kwa sababu ile fomu aliyoirudisha ina muhuri wa chama, ina udhamini wa chama, vikao vimekaa, alafu anachukua ile fomu anamkabidhi mgombea wa CCM yenye muhuri wa chama cha DP.
Tumeona katika baadhi ya maeneo kuna changamoto hizi ambazo zinalalamikiwa kwa wagombea, wengine kuwekewa pingamizi, wengine kujitoa kama hivi ambavyo unaripoti sasa. Wewe ni mwenyekiti wa chama taifa, ni ushauri upi ambao unaweza ukautoa katika mazingira kama haya ili kuendelea kuimarisha mchakato huu ama michakato ambayo inahusisha shughuli za kidemokrasia nchini Tanzania?
Mchakato uliharibika pale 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 ambapo wasimamizi wa uchaguzi hawajamuelewa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Hawajamuelewa. Bado wako kule kule na misingi yao ya kuwapitisha watu madirishani. Hawajamuelewa. Yaani ni ajabu, mtu ameshateuliwa, uteuzi tarehe 8, alafu mpaka saa hizi watu wako wanajaza fomu, wanapeleka kimya kimya kwa msimamizi wa uchaguzi, anazipokea. Kawaida mtu akiteuliwa tarehe 8, tarehe 9 kampeni anaanza. Lakini mpaka dakika hii, yani kuna wingu ambalo limegubika. Yani unateuliwa lakini kesho unaambiwa umewekewa pingamizi, kwa sababu tayari kuna muda mrefu sana mpaka kampeni za mikutano, kutoka tarehe 8 siku ya uteuzi mpaka tarehe 20, siku 12 mtu alishateuliwa na bado amezuiliwa asifanye kampeni. Alishateuliwa kuwa mgombea, anapewa siku 7. Hizi siku 12 ni mbaya sana kwa demokrasia ya Tanzania. Kutoka tarehe 8 mpaka tarehe 20 kunafanyika mambo ya hovyo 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 hovyo.
Nini sasa kinatakiwa kifanyike katika mazingira haya ambayo unayaeleza ya kwamba ni mazingira ambayo pengine yanatazamiwa kutazamwa upya na kuweza kurekebishwa?
Mimi kilio changu ni kile kile, yaani hao wasimamizi wa uchaguzi huko vijijini kwenye kata hawajamuelewa mama. Kwa hiyo walienda kusimamia uchaguzi na kuifanya sasa jumuiya ya kimataifa na sisi wa viongozi wa vyama tuwe na mashaka na huo uchaguzi. Tunakuwa na ushaka na uchaguzi kwa sababu vurugu zilizotokea kwenye chama chao cha CCM ndio hizo ambazo zimehama sasa, zimekuja huku kwenye mchakato wenyewe. Uchaguzi wa CCM, kura za maoni haukuwa shwari, haukuwa shwari. Kijiji cha Mwakizega, wagombea waliogombea wakaomba kura kwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi, mshindi wa kwanza mpaka 17, 7 wamekatwa, na wale ambao hawakujaza fomu kabisa, hawakuomba kura kwa mwanachama wa CCM, hao wamepewa fomu, wamepewa barua za kwenda kuchukua fomu kwa mtendaji. Kwa hiyo mazingira ya hovyo yameandaliwa na chama hicho tawala. Uchaguzi wao ni mpaka uibe kura.
Hizi ni tuhuma nzito dhidi ya Chama cha Mapinduzi, mwenyekiti. Haya yote unayazungumza ukiwa na ushahidi.
Ninao ushahidi usiotia shaka na kutajia na kitongoji na kijiji na wilaya, na hao wale ambao hawakugombea, hawakuchukua fomu za CCM, hawakuomba kura za kwa wana CCM ambao wamegombea, na wale walioshinda hawakupewa fomu, majina yao ninayo, ninawafahamu hata nyumbani kwao.
Ndo nataka nisikie sasa kutoka kwako, nini kinatakiwa kifanyike nchini Tanzania ili chaguzi ambazo zinafanyika ziendelee kutawaliwa na uhuru na haki na kudumisha amani na umoja katika taifa letu?
Tunarudi kwenye 4R za mama, yani ule uvumilivu bado haupo, bado yani bado hawajaamua demokrasia ifanyike. Watawala bado hawajaamua demokrasia ifanyike. Wakiamua demokrasia ifanyike, tutaona huko kwenye kioo kwa hao watawala wa miaka 63 tangu uhuru, chaguzi zao zimekuwa za hovyo. Sasa kama huko kwenye wakongwe wa miaka 63 chaguzi zao ni za hovyo, huku kwenye upinzani zitakuwa sahihi? Ni kelele nchi nzima, kura za maoni za Chama cha Mapinduzi ni nchi nzima, kuna kelele.
Haki haikutendeka. Sasa yule ambaye hakutenda haki kwa mwanae, hakutenda haki kwa baba yake, atakuja kutenda haki kwa mtoto wa kambo, atakuja kutenda haki kwa mjomba wa kambo. Kwa cha kufanya sasa ni lazima wamuelewe mama kwenye 4R.
Mbali ya kumwelewa mama katika 4R, katika mazingira ya jumla ya taifa, nini kifanyike?
Cha kufanyika ni kukutana, tuzungumze, na haya maelezo ambayo tunayokutana juu yashuke chini, yashuke chini. Lakini kama tunazungumza huko juu, Dodoma, Mwanza, Dar es Salaam, Arusha, viongozi wa kitaifa na hawa wa kitaifa wa mheshimiwa waziri hajashusha mpaka huku chini, bado tunapaka paka mafuta, tunapaka mafuta tu kwa mgongo wa chupa, lakini mafuta yenyewe yamo ndani.
Tunaliondoaje taifa katika mkwamo?
Yaani hakuna njia nyingine, ni kukaa, tukae, tukae, tuzungumze yale ambayo yamekuwa tatizo, tuyaondoe, tusonge mbele, tukae, tuzungumze. Hakujaza fomu ya Chama cha Mapinduzi, hakuomba kura kwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, alafu leo ni mgombea, ameteuliwaje? Ni mazingira ya rushwa.
Mmeshazungumza mara nyingi, mmeshakaa mara nyingi, ni kikao gani ambacho mnakihitaji tena?
Kwa kanuni tumezungumza, ni kweli vikao vingi, lakini kwa kanuni za kawaida mchakato huwa unapokwisha ndio mwanzo wa mchakato mwingine. Mimi naamini Mheshimiwa Waziri anayehusika na jambo hili, naamini baada ya uchaguzi ataita mkutano, ataita mkutano.
Ni wakati wa tume kusimamia uchaguzi wa serikali za mitaa sasa umefika?
Yaani umefika, kwa sababu mambo wanayoyafanya ya hovyo sana. Yaani afisa mtendaji ambaye ndio msimamizi wa uchaguzi analinda kibarua chake kule kwa mkurugenzi, hawezi kuonyesha sura yake, hawezi kuonyesha sura yake kama DP ameshinda, atamwambia nini bosi wake? Kwa hiyo anachofanya anafanya kwa maslahi ya kulinda mkate wake.
Tunaondokaje hapa mwenyekiti?
Sisi tuna desturi ya kukutana, tuna desturi ya kukutana. Hatuwezi kwenda barabarani kwamba tutaondoka, hatuwezi kufanya dini kwamba tutaondoka. Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana, kama vile vile alivyoita viongozi, akawaita wakati wa uzinduzi kwamba anazindua uchaguzi, si vibaya hata akiamua kwa sasa kwamba anaita viongozi hapa katikati kuona tunaelekea sasa kwenye kampeni, tunaendaje, si vibaya. Nchi nzima ni kelele, nchi nzima, hakuna mkoa ambao uko salama. Waziri anayo mamlaka, kwa sababu zile rufaa zetu tutaenda nazo, hatuendi maneno matupu. Tunakwenda kata hii Lulinga, tunakwenda huku, tunakwenda huku, Dar es Salaam iko hivi DP, nyie malalamiko yenu ni mangapi? Sisi wagombea wetu ambao wana shida ni 7, weka pale. Chama kingine weka pale, chama kingine weka pale. Yeye ndio mwamuzi wa mwisho. Hata huku kama tumefanyiwa mambo ya hovyo na watendaji. Sasa Mheshimiwa Waziri akisema kwamba hawa ni wagombea, yeye huyo nani msimamizi wa uchaguzi atampinga Mheshimiwa Waziri?
Mwenyekiti, nashukuru sana kwa kuzungumza rasi siku ya hii leo.
Asante sana, asante sana, asante sana, asante sana, asante sana.